Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetangaza kufanya maandamano ya amani yanayojulikana kama vuguvugu la haki za Watanzania mnamo Februari 27 mwaka huu jijini Arusha. Maandamano hayo ambayo yanatarajiwa kuambatana na mkutano wa hadhara utakaofanyika katika viwanja vya Relini jijini humo yanatajwa kuwa ya pili mzunguko wa tatu, yakiwa yameshafanyika kwenye majiji ya Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Mbeya.
Nimeeleza masuala yetu ya msingi kwa nini tunaandamana. Nimesema kero za Watanzania, shida za Watanzania, katiba mpya na mahitaji ya kupinga miswada iliyowasilishwa na serikali inayohusiana na masuala ya uchaguzi na uendeshaji na usimamizi wa vyama vya siasa na shughuli za kisiasa. Jambo hili litahusisha watu wa itikadi mbalimbali, litahusisha watu wa imani mbalimbali, litahusisha watu wa vipato mbalimbali, litahusisha watu wa makabila na madhehebu mbalimbali, na litahusisha wadau wa aina mbalimbali.
Tajiri mwenye akili leo ni lazima aunge mkono jambo hili linalofanywa. Ukweli ni kwamba masikini wakiongezeka, maisha ya tajiri yanakuwa mashakani. Kwa hiyo kimsingi, mtu ambaye anapenda utajiri wake ukue, jambo la msingi ambalo anapaswa kulifanya ni kuhakikisha kwamba demokrasia na utawala bora inakuwa katika nchi hii. Lazima waungane na zile taasisi ama vyama vya siasa vilivyoona haya matatizo na kukubali kwamba haya matatizo ni matatizo makubwa na lazima tuunganishe watu tuweze kutembea pamoja kupeleka hisia zetu katika maandamano ya amani, na ndiyo sababu tunafanya maandamano.